Imetusaidia parefu. Sisi tuna mikakati mingi. Tunavyoongea, zoezi la kuimarisha usalama wa jiji la Dodoma unaendelea. Tuna mkakati wa kufunga CCTV kamera kwenye mji mzima. Tumeanza kwa pilot, tayari mkandarasi yuko site. Kwa hiyo baada ya muda hata mbio hizi OCD atakuwa anakaa ofisini anaziangalia akiwa anaangalia kwenye dashboard. Maana mji wote tuko kwenye kiganja tunauangalia. Na hii ni dhamira yetu kuimarisha usalama kuelekea uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani. Naendelea kuhamasisha watu wajitokeze kwa wingi tushiriki uchaguzi huo kwa amani, lakini pia kuimarisha matukio ya kijamii kama haya sasa, shughuli za michezo wakati wa mashindano, lakini pia wakati tunafanya mazoezi, matukio ya mtu anakimbia, sio kaporwa simu, sio kafanya nini, hatutaki tena yatokee kwenye makao makuu ya nchi. Tunataka makao makuu ya nchi iwe salama kwa maelekezo yake Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Miradi hiyo na programu hizo zinaendelea. Kwa hivyo tunawashukuru sana kwa usaidizi wa hizi pikipiki. Nyinyi mmetoa pikipiki, lakini kwa wananchi wetu mmewaimarishia usalama wao. Mmetoa mchango mkubwa sana katika usalama wa makao makuu ya nchi.
Kiukweli kwamba pikipiki itatusaidia sana kufanya doria za kuzuia uhalifu, lakini pia wao NBC katika marathoni yao itatusaidia katika ufuatiliaji wa zile pointi zao na pia kuhakikisha kwamba muda wote ambao marathon hii imeandaliwa na ile mpaka siku ya marathon kunakuwa na ushwari katika mji wa Dodoma. Kiufupi kabisa niweze kusema kwamba tunashukuru sana NBC kwa pikipiki hizi ambazo zitatusaidia katika kupambana na uhalifu, katika kuzuia na uhalifu, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuhakikisha Dodoma hii inakuwa shwari. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, muda huu mji umejaa watu wengi kwa ajili ya hii marathon ya NBC Marathon. Kwa hiyo sisi kama askari ya jeshi la polisi mkoa wa Dodoma tutaimarisha doria, tutaimarisha ulinzi katika maeneo yote ambayo tunahakikisha wageni wetu wapo na wenyeji katika mkoa wa Dodoma.
Ni katika kupambana na ugonjwa wa usonji, yaani autism. Tunajua ugonjwa huu haujulikani na watu wengi, kuna wakati fulani hata kuwatambua watoto wenye hili tatizo inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunaelekeza zaidi kwenye kutoa elimu na jinsi ya kuhudumia hawa watoto. Lakini kwa mkoa wa Dodoma tunatarajia kutakuwa na watu zaidi ya 24,000, 12,000 wakimbiaji, lakini kuna wengine 12,000 hawatakimbia. Hii inatoa fursa kubwa kwa mkoa wa Dodoma. Lakini tukasema pia pamoja na hayo, mchango wetu pia kwa jeshi la polisi ili kuweza kuimarisha shughuli zake za kila siku, kulinda Watanzania. Kwa hiyo tumetoa pia pikipiki hizi 10 zenye thamani ya milioni 28. Hizi ndio tunazikabidhi hapa leo.